Talaka sio mpango wa Mungu. Sema amina. Haitakuja kuwa mpango wa Mungu, na Mungu atadumu kuwa kinyume na talaka mpaka tunaondoka duniani, kwa sababu talaka haikuwahi kuwako duniani, haikuwahi kuwa kwenye mpango wa Mungu, lakini kuna mazingira yalitokea ikaweko kinyume na mpango wa Mungu. Na ninataka nikusaidie kujua shetani alifanya nini mpaka akasababisha talaka ikawepo. Na yamkini wakati mwingine tunaweza tukawa tunajaribu kupotezea potezea, lakini ukweli ni kwamba wachungaji tunajua hayo mambo mpaka kanisani yameingia. Kama watu sio kupeana talaka za karatasi, walishaachana huko ndani mioyoni mwao, wamevurugana, hawamekinaiana, wanachukiana, wanatamani kuuana, wanapigana, wamehama, kila mmoja analala chumba chake, wanalala mzungu wa nne. Na ni ukweli ni kwamba huwa hatupendi kuyaongea hayo mambo, lakini yapo. Unataka kusikia? Na uko tayari kujifunza? Na nimekwambia nimekuja kuponya watu hapa. Sema amen. Sura ya 19 ya kitabu cha Mathayo mstari wa 7 na wa 8, wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Sema tangu mwanzo haikuwa hivi. Sema tangu mwanzo haikuwa hivi. Maana yake kuna jambo lilitokea katikati ya safari, ila tangu mwanzo haikuwa hivi.